Bongo 24, mnaitwa Mr. Mama, unanipata hivyo mjini Instagram, lakini Bongo 24 una subscribe kule mjini YouTube. Niko na Niva, moja kati ya watu ambao na enjoy sana nikipiga nao story. Kwa mara mwisho alinipa bimwenda huyo. Bado fresh.
Bwana fresh, inakuaje?
Safi, unaona umetulia kwenye utawala wako.
Ah, nimetulia, sina wasiwasi bwana.
Una wasiwasi kweli Bongo Movie wewe?
Mi Bongo Movie, unaona kama hivi hapo kuna michikichi, kuna midizi hiyo, ukitaka ndizi unakula, unachuma tu hapo, sinunui.
Lakini ikisikia swala la audition nduki.
Ah, swala audition bwana, mimi kiukweli kabisa mimi unanifanyaje mimi audition? Maisha yangu yenyewe tupo audition.
Sema Baba Levo bwana, Bongo Movie bwana hakuna jambo. Ikitokea tu swala la audition wanakimbizana hivi.
Ah,
30,000.
yule ujue ni mtu wa kulopoka. Of course, na amewachokoza watu ambao kiukweli amewakosea sana heshima, kwa sababu kwanza Bongo Movie wanaishi vizuri kuliko yeye. Yaani hilo akubali. Na pia Bongo Movie wanaingiza hela nyingi sana kuliko hata bosi zake yeye. Sababu jifikirie mtu kama Lamata anagewa budget ya dola 400,000, dola 500,000. Azizi anagewa budget ya dola karibia 700,000. Sasa mtu ambaye anagewa budget ya dola 700,000, dola 500,000, dola 400,000, akimwita msanii mmoja anampa dola elfu ngapi? Alafu kumbuka kwamba mtu analishwa, analipiwa nauli, kama ni gari yake anawekewa mafuta. Umeona bwana? Na bado hela juu, na bado anaishi maisha mazuri, hategemei show. Sasa yeye anavyoita watu nyumbu au anavyoita watu eti kwamba wakiitwa kwa 30,000 inakuwa ni makosa. Of course za ndani, kwa sababu yule bwana mkubwa alikataliwa. Alikataliwa yule, alikuwa anatakiwa kwenda katika show, akakataliwa kwa sababu ile ilikuwa ni tour ya Tanzania nzima. Umeelewa? Ya mama mveshe kiatu mtoto. Sasa yeye alikuwa ana force aingie kule. Kwa hiyo baada ya watu kuona huyu ana issue gani anaenda kufanya? Kwa sababu watu wanatembea kwenye mashule. Sasa yeye nyimbo yake ile sio nyimbo ambayo kusema kwamba eti inaelimisha kwa wanafunzi ambao wanaenda kuveshwa viatu. Kwa hiyo kutolewa kwake kule ndo akaamua sasa ili bifu lake alipeleke kwenye kuwadhalilisha watu. Kwa hiyo hapa sasa kiukweli kabisa amewachokoza. Kuna wazee huko, kuna kina mzee Mtanga, umeona bwana, kuna kina mzee Bambo, mzee Alimasi, kina mzee Chilo. Umeona bwana. Kuna watu wanasomesha watoto mpaka wanamaliza vyuo kwa kazi hii. Yeye anategemea maisha ya uchawa, msifie bosi au bosi anunue nguo avae aichoke ampe yeye. Sasa ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Yaani ile kuanzia cheni Diamond, sijui nguo zile zote ni Diamond. Wewe unaona Baba Levo kaingia dukani kaenda kununua nguo. Kwa hiyo ina maana kwamba it means kwamba yeye kaamua kufanya vile, lakini mimi namuona tu ni mpumbavu mmoja ambaye hana adabu, hana akili. Hata wabongo wenyewe pia wanamshangaa sana. Mtu kama Wema Sepetu anavyotumia hela vile, ili ni wewe anavyospend hela vile. Wanataka kuniambia kwamba ni nyumbu. Yaani maisha ya Bongo Movie hayawezi kuyafikia hata kidogo. Yaani hawezi. Hawezi.
Inawezekana labda kwa sababu siku hizi imekuwa ni kawaida ya wasanii kila ikifika weekend kuonana Arusha kule kwa nabii yule. Inawezekana labda ndo sababu mpaka Baba Levo anaongea, maana sasa hivi Bongo Movie wengi kule kila ikifika weekend hawa hapa.
Hiyo Arusha ni kwamba wanaitwa na kuitwa kwao kule, ina maana kwamba wanalipwa, lakini sio 30,000 alizungumzia yeye. Kuna watu kule wanagawa hadi magari. Sasa labda hiyo pia na yenyewe imemuuma, kuna mtu anaenda tu na akirudi anarudi na gari, mtu anaenda tu akirudi anarudi na mzigo wa kutosha. Timizi mtu si umealikwa bwana, ni sasa bwana ndo hapo sasa uone faida ya Bongo Movie. Mbona hajaenda msanii wa Bongo Flava yoyote kule? Wao wameenda Bongo Movie. Timizi kwamba wameitwa, kuna kitu. Sasa unapoalikwa sehemu unaambiwa bwana njoo kuna milioni 2 uiache. Ni kitendo cha kwenda na kurudi. Si umeelewa? Ina maana kwamba ni jambo ambalo linajitegemea. Sasa yeye akiambiwa njoo huku kuna show. Yule Baba Levo ukitaka sana show kapiga kwa hela nyingi sana, 300,000 400,000. Si umeelewa? Hapo ndo anafanya show. Na wala sio msanii wa WCB, useme labda ni msanii wa WCB wamemsainisha. Sio msanii wao yule. Kaamua tu kuwa mwenyewe chawa wa Diamond au chawa wa WCB. Wewe ushasikia lini Diamond kasainishwa pale WCB? Nani Baba Levo kasainishwa pale WCB?
Sio msanii wao, yani kisheria, yani kimikataba kisheria hawamtambui. Kwa wanaweza pia wakamkana, maana si hajamtuma hajafanya chochote. Wala sio msanii wetu sisi. Sijui umeelewa? Yeah, kwa hiyo ina maana kama yeye anachokozaga chokozaga watu wengine, huko anakuja kupigika kweli. Je, kuna watu wamenyamaza hawaongei, wanamsubiria kwenye 18 watakuja kumchapa. Kuna vichwa vibovu hivyo. Wewe kama jitu kama nani lile inspect nani J Plus umuite nyumbu. Eh? Yaani kuna watu ujue ukikaa yani yule hata ogopi yani salama yake haufiki kabisa. Jitu kama J Plus lile au Inspector Seba unamuita nyumbu. Kweli Bad Boy lile unaliita nyumbu. Haya Bigi Matovolo lile unaliita nyumbu kweli? Huoni kama ni ukosefu wa adabu? Mtu kama JB yule mzee maskini ya Mungu. Mzee wa watu yule hana baya, unamuita nyumbu JB. Mtu kama Steve Nyerere anaendesha S6 sijui S ngapi ile. Wewe unaendelea sijui na vizuri na bodaboda, unamuita nyumbu mtu ana S6. Eh? Amejenga apartment yake kubwa tu huko Mbezi Beach, unamuita nyumbu. Kwa vitu vingine ni roho zingine za kizizi. Unajua watu wa Kigoma bwana wana roho mbaya. Ukifikiria tena mtu anakula samaki mmoja tu kule sio wanamuita nini mgebuka. Ziwa zima lina samaki mmoja tu mgebuka. Hamna hata pelege wala kambazani, akili zake zitakuwa sawa sawa. Unakuja kushindana na watu ambao bahari imechafuka kila aina ya viumbe. Umenielewa? Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Kufika kwao huko bwanangu mpaka ujipange, yani kwanza lazima ulale njiani.
Mwisho wa reli.
Mwisho wa reli, yani mtu mwenyewe anatoka mwisho wa reli, si ndio mwisho wa akili huko. Sasa wewe unataka kuniambia mtu kama wewe unataka kukaa tena ushindane naye? Wewe ushawahi kuna msanii wa Bongo Movie katoka Daka aenda kuishi Kigoma? Nitajie msanii gani wa Bongo Movie katoka Daka amua kwenda kuishi maisha yake Kigoma? Au msanii gani wa Bongo Flava au wasanii wenzake wa muziki aliyetoka Daka akasema mimi naenda kufanya maisha Kigoma? Zidi pungu hiyo, wao ndo watoka huko wanakuja kuishi huko. Sasa wawe na adabu. Umeelewa? Hii yote nchi moja. Lakini sasa uwe na adabu unapoingia katika mji wa mwenzio. Sio, umeelewa? Unaingia katika mji wa mwenzio unaanza kuwazi yake wale ambao umewakuta pale na maisha pia hawawezi. Yaani mtu mwenzako anazikwa Kinondoni, wewe ukifa paka hatuwezi kupanga vichango tena upelekwe kwenu huko. Sasa ufikiri ni kitu sawa hapo? Hapo hakuna usawa hapo. Kwa hiyo yule akili zake haziko sawa. Mimi na uhakika maisha anaishi Mwijaku ni mazuri kuliko maisha anaishi Baba Levo.
Bwana.
I swear. Sasa Baba Levo unapojua anaishi wapi? Mwijaku anakaa Mbezi Beach. Baba Levo anakaa wapi? Eh? Sasa mtu anakaa Mburahati. Wewe mtu anakaa Mburahati ataacha kuwa chawa? Mburahati kule nyuma ya kituo cha polisi ndo anapokaa yeye Baba Levo. Ataacha kuwa chawa? Kwa lazima mtu awe na adabu. Si umenielewa eh? Yeye kama yeye katuita sisi nyumbu, sawa, yeye kitimoto. Sasa ulione Baba Levo lilivyo mizi. Yaani hata aliko kwenye formula. Kibichwa chenye kia Mungu, kuna watu wa vichwa vibaya kwa Baba Levo kazidi.
Alikuwa na plan ya kufanya surgery pua yake.
Sasa afanye surgery pua yake ana hela hiyo. Afanye surgery kwa joto la hapa inamongonyoka ile faster. Aende tu Uturuki akatengeneza hata shape. Tujue moja. Maana minyonyo anayo tayari, shape hana. Kwa akaeke na kitako kidogo pale. Basi. Sasa anazalilisha watu. Yaani of course mimi nimesikitishwa sana hiyo taarifa. Japo sionekane onekane huko anakosema yeye watu wanaita nyumbu. Lakini mimi pia wale ni ndugu zangu na anavyosema Bongo Movie it means na mimi pia ni Bongo Movie. Maana kanichokoza na mimi pia. Kwa hiyo tunamshauri afanye surgery kama anavyosema atakufanya surgery pua lake. Wewe mtu gani pua? Unaona ndio angalia yule Baba Levo kaa sehemu hivi akiwa anapumua na wanyima hewa nyinyi wengine wote. Sababu yote inaingia puani kwake. Ana matundu yako hivi utafikiri shimo la nini lile la nini la choo. Mtu gani? Mke wake mwenyewe kuna kipindi alikuwa analalamika hapa akilala anakoroma kamba ula. Ina maana kwamba wewe jifikirie mtu unafakamia fakamia tu vyakula ya ofa ama vinywaji ya ofa, nguo ofa, yani kila kitu maisha yake ni ofa, ni utelezi tu. Hem, tuchukulie yule Diamond kaamua kuhama nchi. Anaondoka naye yule. Mtu anakuambia angekuwa mwanamke angezana na Diamond. Sasa unaona ana akili yule. Eh? Kwa uchawi unapofika mahala basi usiwe kupe. Yeah.
Sawa, ukiachana hilo swala tumeona ni wewe pia ni moja kati ya Bongo Movies ambazo kupendelea na ile swala, ikiwemo na Duma naye alizungumzia kwa undani zaidi kwamba afuatilie mambo yake huko huko, aachane na Bongo Movie. Hii inaonyesha kwamba pengine wasanii wa Bongo Flava kuna kitu ambacho wanakitenga kwa wasanii ambao wanaigiza.
Hamna, Bongo Flava hawezi maisha ya Bongo Movie.
Yaani Bongo Flava wanaishi maisha mazuri ni watatu tu. Utamtaja Diamond, utamtaja Alikiba, utamtaja nani mwingine? Harmonize, Marioo kidogo, umeelewa? Waliobaki wote hamna mtu ambaye anaweza kufikia hata maisha yale ni Uwoya pale. Hamna hata mtu ambaye anaweza kufikia maisha yale Kigosi pale. JB, Azizi, Lamata, hamna. Ushawahi kuona Bongo Movie yoyote ni chawa wengine? Sisi hatuna show Bongo Movie yote useme tu ndio nasema kwenye stage pale mimi mtu Bongo Movie akiitwa ni special appearance tu. Afu hela mnakula saa, yani utatoka jasho pale, utarukaruka, utashika jinzi katikati, yo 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 nyingi. Afu Mnyamwezi kakaa tu backstage anakula zake tungi. Umeelewa? Na hela mnakula sawa. Ndio kinachowauma hicho. Kwa bwana milioni na huyu milioni wote nyinyi milioni milioni ya twendeni wewe special appearance wewe ndio utakeni. Sasa ile special appearance zinawauma sana zile. Yeah, ndio maana hata hivyo Duma naye kata kwako wengi tu, lakini muda mwingine mtu kama Niva huyu bwana Baba Levo anafanya hivi anaangalia nini nini, naambia kwa sababu tu mimi sasa hivi nimejitenga niko mbali. Kwa niko around around bwana, siku nyingi mshasikia nishampasua tu anishindi yule mimi. Yaani wakina Baba Levo wawe 50. Wawe 50 wale. Tena mimi sasa usinywe chochote maana usije ukasingizia nimekupiga kisa pombe. Hivyo, lakini tuna mafamilia sasa, tuna majukumu, bado kuja kukaa mbali tu kwa tutaki mambo mengi.
Kwa hiyo likiandaliwa mpambano Baba Levo hata awe 40.
Yaani nachapa asubuhi kweupe. Namchapa kama ninavyomchapaga mtoto wangu. Tena yule mimi nampiga huku nambusu. Yaani yule nampiga huku nambusu. Kabisa. Tena endelee mpambano. Yaani yule nampiga huku nambusu. Ngumi busu mwa, ngumi busu mwa, yaani mchumba. Umenielewa? Lakini mwisho wa siku saa tumeamua kuachana nayo tu hayo mambo. Lakini mtu akaona hapa Niva atakuja kufanya kitu, anambia mimi na familia sasa hivi nalea. Umenielewa? Nalea. So yeye tena anakaa analea watoto wa watu. Sisi wengine tunalea watoto wetu wenyewe. So yeye mwanamke yuko Kigoma, wewe uko Dar, unategemea nini huko ulipopaacha? Yule akae tu akusubiri mpaka uende Kigoma. Hehehe. Hivyo yani.
Kwa kuna jambo.
Same tunakaa unasifia sifia mwanamume mwenzio. Unategemea nini? Yaani wewe mwanaume unamsifia mwanamume mwenzio. Kwani unataka kuniambia Baba Levo na Diamond nani kaanza mziki?
Baba Levo.
Lakini leo alianza mziki cha nani? Maana Baba Levo anaimba, Diamond kwanza anauza mitumba, hata time na mziki hana. Kama atakuja kwa mwanamuziki hajui. Baba Levo linaimba. Lakini mwenzake kaja ta shortcut ta wa muda mwingine ana elimu muhimu. Kujitambua nao kunahitajika sana. Si umeelewa? Kwa hiyo ukimchukua Baba Levo, ukichukua Chibaba, akili zao kiziangalia ni vile vile. Wakongwe wa muziki wamekuja kuwa underground wa muziki kwa mtoto mwenye kaingia katika muziki. Yep.
Lakini kwa upande wa mwanao Mwijaku imekuwa tofauti sasa hivi. Yeye ni chawa ambaye